Sehemu ya 13 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika simulizi hii, ikiwa sehemu ya 12 tumeishia pale ambapo Maimuna sasa anaendelea kufurahia maisha na mume wake Roman, mwanaume ambaye amemchukua kutoka kwa mwanadada Asma. Je, ni nini ambacho kinafuata baada ya Maimuna kutamani zaidi kupendeza kama ambavyo ilivyokuwa kwa Asma? Karibu tusonge mbele katika sehemu hii ya 13.
Nilienda saluni nyingine tena kubwa niliyoiona wanaitangaza mtandaoni, tena nasuka mpaka wasanii wakubwa. Nilitaka hivyo pia na mimi niwe kama da Asma au zaidi, maana alikuwa ni dada wa mjini haswa, anavaa nguo za thamani, anasuka saluni kubwa. Yaani nilitaka nimzidi ili niheshimike. Nilifika hiyo saluni nikapokelewa vizuri sana. Nikawaambia nataka kubandikwa nywele nzuri. Nilipewa bei za nywele nikachagua, kisha nikabandikwa na kusafishwa kucha na kubandikwa nzuri na kupakwa rangi. Nilipendeza mno. Nilimuuliza dada wa saluni aliyeniambia anaitwa Mary kama anajua duka naloweza kupata nguo nzuri za kisasa. Akasema ana mteja wake ana duka. Hivyo akaniunganisha nikaenda, huku nimechukua namba ya Mary. Sasa nilifika dukani sasa, lilikuwa ni duka kubwa haswa. Nikajichagulia viwalo vyangu. Hapo tayari jioni kigiza kimeanza. Bebi alinipigia simu nikamwambia nilipo, akasema usipate shida bebi, nakufuata hapo. Nikasema sawa. Kweli baada ya muda alifika, alivyoniona akasema bebi, umependeza sana mke wangu. Nikasema asante, huku natikisa kichwa kuchezesha nywele iliyobandikwa. Akasema wacha we jamani, nina mke mzuri na anaswaga sana. Haya twende mke wangu. Mimi mwenyewe nikacheka. Tulianza safari ya kurudi nyumbani, tukaoga na kujiandaa, kisha tukatoka. Sasa Roman alinipeleka baa ya Kishua, iko ufukweni huko. Kuna watu wengi lakini wenye nazo tu. Alichagua meza tukakaa zetu. Mhudumu hakuchelewa alifika, tukaagiza vinywaji na chakula. Mhudumu akasema chakula kitachelewa kidogo maana kinaandaliwa, hivyo analeta vinywaji kwanza. Tukasema sawa. Vinywaji vilikuja, ilikuwa ni champagne, maana hatunywi pombe, siye tunasali. Tulianza kunywa pale. Roman akasema unapaonaje hapa mke wangu? Nikasema pazuri sana, pazuri mno baby, nimepapenda sana na inaonyesha ni sehemu ya kishua, si ndio? Roman alicheka akasema yes baby. Nikasema pazuri mno. Akasema nitakutembeza sana mke wangu, utaona sehemu zote nzuri hapa mjini na nje ya mji. Nikasema asante sana mme wangu. Roman akasema mke wangu, nilikuambia kuna kitu nitakwambia, unakumbuka? Nikasema ndiyo baby, niambie. Akasema leo nilipita kanisani baby kuonana na padri kuhusu swala langu la kutaka kufunga ndoa. Nilistuka alivyosema hivyo, maana sikutegemea kwa kweli anataka kunioa. Mimi nikasema baby, unasema kweli? Akasema ndiyo. Nilienda nikaonana na padri, akaniambia, lakini majibu hayakunifurahisha kidogo. Nikasema kwa nini? Mbona unanitisha? Akasema baby, kabla hajasema mhudumu alikuja na tray nzuri ambao ina vyakula vingine bado vinachemka. Aliandaa na kutukaribisha kisha akaondoka. Roman akasema tule kwanza. Mimi nikasema hapana baby, naomba uniambie. Akasema nakuomba mke wangu tule kwanza, halafu ndio nikuambia, maana nimeshalitatua, hivyo hakujabadilika kitu mpenzi. Nikasema sawa. Tulikula huku akinisifia sana na mimi nilisifia sana chakula na kumfurahia. Tukamaliza kula, mhudumu alitoa tray. Baby akasema haya sasa naweza kuongea. Nikasema na kusikiliza. Roman akasema nilienda kanisani kuongea na padri kuhusu ndoa ya mimi na wewe, lakini padri akasema kwa kuwa nimeshafunga ndoa na yule mwanamke pale, na sisi wa kanisa la Roma ndoa ni moja tu, hata kama kuna taraka, hivyo siwezi kufunga ndoa nyingine kanisani. Hapo labda Asma angekuwa amekufa. Nilishusha pumzi nikasema kwa hiyo bebi, hunioi tena mpaka Asma afe? Akasema no, nakuoa bebi kwa namna yoyote ile, sio lazima kufunga ndoa Roma, tutaenda kufunga serikalini kisha tutabariki kanisani. Kuna mchungaji nimezungumza naye. Akasema sawa. Niliogopa sana. Akasema Neema mke wangu, hakuna kitu kitanizuia mimi kukuoa wewe, labda nife, sababu nakupenda sana, unajua kunifanya nijisikie mwanaume, hivyo ninakuoa. Nikasema asante sana baby.
Basi tuliendelea kuongea, kusifiana huku tukinywa champagne yetu, na hapo Roman kashika mkono wangu juu ya meza, anaupapasa, tunaongea na kucheka. Mara tukasikia makubwa haya, Roman, hiki ndo chanzo cha taraka kumbe. We kahaba, we mchawi, mharibifu wa ndoa za watu. Alikuwa ni Jessica, rafiki yake kipenzi wa Da Asma. Roman akasema, wewe mwanamke, hebu fumba mdomo wako kabisa. Kabla sijasimama hapa nikaufumba kwa konde zito nitakalokupiga. Kwanza, huyo ni Neema, sio Maimuna. Halafu wewe kama nani unamtusi mke wangu? Unapata wapi mamlaka ya kunyanyua huo mdomo wako kumtusi mwanamke wangu wewe? Eti kavunja ndoa, ndoa ipi? Unaongelea yule kahaba aliyedhani kanibambika mimi watoto haramu? Wewe si ni rafiki yako yule? Nilidhani utaona hata aibu kuongelea ndoa, kwani hujui shetani wa rafiki yako? Jessica akasema, Shem, hata kama huyu alikuwa dada wa kazi, alichukuliwa kijijini kwa upendo na Asma, kwa nini amfanyie hivi? Na huyu binti Asma alisema ni mchawi, ona kakuroga. Shem, wewe ni wa kutembea na kisichana cha polini, unakuja naye hadi sehemu muhimu za gharama kama hizi kweli? Umerogwa Shem, sio bure. Roman akasema, sikia wewe tena unisikilize kwa makini. Asma mwenyewe ndiye aliyeniambia kaniletea mke, hivyo namshukuru kwa hilo na pia kuruhusu uchawi wake, sababu niko fiti, navaa nguo, naenda kazini na nampenda mwanamke mmoja ambaye ni huyu Neema, na enjoy penzi lake, mtoto mtamu mteke mteke kweli. Hakuwahi kuguswa na mwanaume yoyote zaidi yangu, na sunu naenda kufunga naye ndoa. Kifupi, siambiwi sisikii, tunguli zimenibamba kisawasawa. Sasa wewe badala ya kumtusi huyo mke wangu, unaonaje ukamuomba akupe na wewe dawa ili umshike yule bwana wako Fataki anayehangaika na vitoto vya shule kila siku unalialia? Jessica, huoni mimi nimetulia? Jessica alizubaa uso ukawa mwekundu, akawa kama anataka kulia. Roman akasema, najua hizi taarifa zimemfikia huyo mwenzako, sasa mwambie kabisa akae mbali na maisha yangu na akae mbali na mke wangu huyo, vinginevyo ajue kuna vitu nilimwachia sababu ya shukurani ya kuniletea huyu mke, ila akileta ujuaji nitachukua kila kitu. Naomba utupishe, unaharibu wakati wetu mimi na mke wangu. Tumekuja kuenjoy hapa, siku nyingine koma kudandia watu. Mimi sikuhusu, nenda kapambane na watoto wa shule, hao ndio wanaokuchukulia kijeba chako. Jessica ni kama alipigwa na kitu kizito kichwani, aliondoka kimya kimya. Mimi nilicheka maana sikuwahi kujua Roman anaweza kumchamba mtu namna hiyo. Nilicheka mno, nilihisi raha sababu nimetetewa mimi. Baby akasema, huyu kahaba anataka kunizoea, utafikiri mimi bwana yake, na alijua mimi mpole, siongei, si shangingi mwenzie. Aliwaambia mimi boya. Nikasema, umemkomesha baby. Tuliongea pale tukikumbushana mambo ya kina Da Asma, tukacheka mno huku tunakunywa. Usiku mwingi tukarudi zetu nyumbani kulala. Maisha yalianza hivyo kati ya mimi na Roman. Nilikuwa namjali na kumtunza mno. Anakula chakula anachotaka tena kwa wakati, namfulia na nyumba muda wote safi. Tunatoka out mara kwa mara, huku mimi nikiwa napendeza mno, maana mashopi na saluni sio shida zangu. Baby alisema anataka nipendeze mno sababu Asma anatufuatilia sana, anataka aone ninavyopendeza. Kutokana na ubiza wa kazi wa baby, mwezi ulipita tukuandikisha ndoa, huku mimi nikiwa rafiki mkubwa wa Mary wa saluni. Sasa maana niliona anajuana na watu wengi na ana mawazo makubwa mazuri, hivyo nilimkaribisha hadi kwangu, akamjua na Roman, naye akanipeleka kwake, japo yeye alikuwa hajaolewa, ana mpenzi wake tu ambaye naye anaishi kwake. Yeye anaishi na mwanaye na dada wa kazi tu. Siku moja baby aliomba tutoke tukachome mbuzi nje. Tukatoka kama kawaida, kweli tulichoma mbuzi tukala huku tukiongea utani mwingi. Baby akasema, ujue mke wangu, nimeona leo tutoke tuongee kuhusu issue ya ndoa. Nikasema sawa mme wangu. Akasema mimi nataka tukajiandikishe ndoa, lakini kabla nataka niende kwenu nikajioneshe na kutoa mahali. Baby, ujue ndio utaratibu. Sasa nakumbuka uliniambia huna ndugu baby, hivi hakuna hata ndugu wa mbali baby, angalau nikamuone? Nikasema baby, niko na mdogo wangu tu, naye sijui alipo, kama yupo hai au amekufa. Kijijini mimi ni mkiwa baby, kuna mji tu wa bibi. Kama kuna mahali yangu baby, naomba unifungulie biashara tu. Akasema sawa mke wangu, nitafanya hivyo. Na je, umeshafikiria biashara gani unataka ufanye? Nikasema bado, ila nitafikiria baby.
Akasema sawa, na unataka ufanyie wapi biashara? Nikasema Kariakoo. Akasema sawa. Sawa kabisa mke wangu, umewaza vyema. Basi fikiria pia, anza kutafuta frame kisha nijuze, halafu wiki ijayo twende tukaandikishe ndoa, sawa? Nikasema sawa. Tulienjoy tukarudi nyumbani. Siku iliyofuata kama kawaida, baada ya kazi zangu nikaenda kwanza chuo, maana baby alinianzisha chuo cha udereva eti nijifunze kuendesha gari pia ili iwe rahisi kupata leseni ya udereva. Hivyo nilikuwa nimeshasoma soma najua kuendesha, bado vitu vichache tu kama kurudisha gari nyuma ndio vilikuwa vinanichanganya. Hivyo nilivyotoka chuo nikaenda kwa Mary sasa. Nilimkuta na wateja wengi, maana Mary alikuwa na wafanyakazi wanne aliowafundisha yeye na wanamfanyia kazi. Sasa na wote walikuwa bize na wateja. Kama kawaida nikaona nianzishe mada ya biashara. Niliuliza biashara gani nzuri yenye faida. Wengi walitaja biashara za nguo, wengine urembo na wengine wakasema vipodozi. Lakini walinipa hasara ya kila biashara kuwa vipodozi vinaisha muda wake, au mtu kinaweza kisimpende akaharibu ngozi, anakuja kukulaumu, kitendo kinachoweza kukupotezea wateja. Hivyo nikaona bora biashara ya nguo tu. Nilimwambia Mary kuwa nataka frame Kariakoo. Mary akasema ni kazi sana kupata chumba cha biashara Kariakoo, lakini tuwe na subira. Nikasema sawa. Nilipiga stori na Mary jioni nikarudi nyumbani sasa kumwandalia bebi chakula. Nilimjuza bebi kuwa nataka kuuza nguo za wadada na za watoto. Akasema sawa, ni vizuri. Je, mtaji ni shilingi ngapi unafikiri unaweza kuanzia? Mimi sikuwaza hilo wala, nikasema ngoja nitauliza uliza wazoefu. Akasema sawa bebi, na tena nimeongea na jamaa mmoja atatusaidia kutafuta chumba. Nikasema asante sana. Maisha yaliendelea. Wiki ilipita tukaenda kujiandikisha ndoa. Tuliamua kufunga ndoa ya serikali, tukaambiwa tusubiri siku 21 ndoa itangazwe, ili hata kuna pingamizi tujue na pia tupate muda wa kujiandaa na sisi. Tukakubali, huku mimi nikiogopa pingamizi sasa Asma akiamua. Roman alinitoa wasiwasi kabisa kuwa kila kitu kitaenda sawa kabisa. Tulirudi nyumbani nikiwa na furaha sana. Hatimaye naenda kuwa mke wa mtu anayenijali sana. Nilimsimulia rafiki yangu Mary, akaniambia atanipeleka kwa mwanamitindo maarufu nipate gauni pambe la ndoa yangu. Nikasema sawa. Siku chache zilipita nikaanza kuumwa, mara vihoma, mara kutapika na kosa hamu ya kula. Bebi akanipeleka hospitali nikapimwa, tukaambiwa nina mimba. Sikuamini jamani, nilifurahi mno kupata mtoto. Vile sina ndugu, niliamini mtoto ndio kila kitu kwangu. Roman alifurahi sana akasema, baby, hii ni zawadi kubwa sana umenipa mke wangu. Naomba sema chochote mimi nitakupa mke wangu. Nikasema hata wewe umenipa zawadi kubwa mno. Umenipa ndugu wa damu, Roman. Asante sana mme wangu. Tulibusiana mbele ya dokta, kisha dokta akasema hongereni sana. Akutuambia kuhusu kuanza kliniki. Baby akasema leo leo tunaanza. Basi tulielekezwa tukaenda kuonana na manesi. Tulipimwa na kushauriwa jinsi ya kulea ujauzito. Tulirudi nyumbani tukiwa na furaha sana. Siku hiyo baby alisema nisihangaike kitu, atafanya kila kitu mwenyewe. Pia atanitafutia msaidizi wa kazi. Nyumbani nataka nikae nilee mimba yake kwa amani kabisa, maana huyu ni mtoto wake wa kwanza. Basi na mimi bichwa sasa nilifurahi na kudeka juu. Roman aliniambia kuna kazi anaimalizia baada ya siku 4 atanipeleka kwao. Sasa akanitambulisha rasmi na huko ataongea na dada yake, mtoto wa mama yake mkubwa, amtafutie msichana wa kazi ili tunavyorudi turudi naye. Nikasema sawa. Nilifurahi mno. Kuanzia siku hiyo Roman alikuwa anafanya kazi zote za ndani, huku mimi nikiwa nimekaa tu na deka na kula na kunywa. Siku ya kwenda ukweni ilifika, safari ya Moshi ilianza. Tulisafiri vizuri hadi Moshi, tukafika salama hadi kwa kina Roman. Nilipokelewa vizuri na wakwe, tulikuta wametuandalia nyama choma ya mbuzi na kisusio. Nilifurahi sana kujiona mtu na mimi. Ndugu wa Roman walionyesha upendo mno. Tulikaa wiki tukarudi zetu kwetu tukiwa na msichana wa kazi ambaye ni ndugu wa mbali wa Roman. Siku ya ndoa ilikaribia, mimi nishashonewa na gauni kabisa, huku Roman naye suti yake ikiwa tayari. Ndugu zake walisema watakuja, huku mie nikiwa nimealika shoga zangu sasa kina Mary Saloon. Siku tatu baada ya ndoa, usiku tukiwa tumelala, Roman alipigiwa simu. Akaichukua kuitazama akasema, baby, huyu ni bosi wangu mkubwa. Sijui anataka nini.
Naam, Hiyo ni sehemu ya 13 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Ili kufahamu kile ambacho kinafuata, usikose kufuatilia sehemu ya 14 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.